Nimemsikia mmoja katika mashekhe, nafikiri ni Almunajjid, akisema yani katika harusi, kwa nini kuna baadhi ya harusi hazidumu? Anasema huwa kuna hasad ndani ya harusi. Binti ameolewa mdogo na amepambwa mzuri, anametameta, alhamdulillah, lakini katika wale waliohudhuria harusi wana mabanati na wao
Naam.
fauka 30, zaidi ya miaka 30, 25, 27, 30, wamefika kiwango wanasema faqadathu alqitar, ile train ishawapita.
Kuolewa. Naam. Naam.
Akamtamania mtoto wake, akatokwa na maneno au jicho likampiga yule biharusi, kisha baada yake unapata ile harusi haidumu.
Naam. Au hata labda wengine wangetamani kumwoa yule biharusi, au wengine wangetamani kuolewa na yule.
Biharusi kuolewa na yule bwana harusi, ikapigwa hasad katika ile harusi.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya muda mchache unakuta watu walikuwa wakipendana kabla hawajaoana, wameoana baada ya miezi miwili mitatu, mwaka mmoja, miaka miwili, ile hamna tena masikilizano, na hadha mujarradun, ni kitu ambacho kimejaribiwa na kimepatikana.
Naam.
Kwa hivyo alainu haqqun, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameweka hizi ruqya khasa, taathiri yake ni katika hasad na ain na kuumwa na wadudu.
Naam. Naam.